Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba. Leo nataka niwape elimu kubwa sana, elimu ambayo watu wengi wanatamani kuijua. Dawa hii ambayo nataka nikupe leo ni dawa ambayo itakusaidia, itamsaidia jirani yako, itamsaidia mtoto wako, itamsaidia mkeo, itamsaidia mumeo, itamsaidia mtu baki, mtu yoyote yule ambayo utayemuona mwenye tatizo hili, basi atakushukuru sana sana. Maana yake ana uwezo kana kwamba amezunguka mno, lakini kupata hayo matibabu imekuwa ni ngumu sana. Unawezekana kwamba kila siku unaenda kwa daktari huyu, kwa mganga huyu, unaenda sehemu tofauti tofauti, lakini kupata matibabu inakuwa ni ngumu. Mimi ni dokta nayetibu kwa uhalali. Ukiona nimetoa elimu yangu, tambua nimeamua kukupa au kuwapa hii elimu, kuwapa hii dawa na nyinyi ikawasaidie. Ukiona nimetoa darasa kupitia kwenye akaunti yangu, basi nimeamua watu wengi waelewe, watokane na hizi shida, kwa sababu hili janga ni la watu wote. Hili tatizo linasumbua sana na watu wengi, ni wachache sana wanaojua tiba yake, lakini ni watu wengi wanaungaunga mradi wajipatie pesa. Mimi ni dokta nayetibu kiuhalali na hii ni leseni yangu ya udaktari. Jamani, elimu yenyewe ambayo nataka niwape kwa wale ambao watu wana tatizo la degedege au kifafa, degedege au kifafa, kifafa au degedege. Hiyo inawakuta watoto, mtu mzima, mzazi, mwanaume shababi, lakini unakuwa na hilo tatizo. Hilo tatizo si la mtu tu, yaani si kwamba akajipangia au ugonjwa sijui kwa mtu yoyote lina uwezo kumkuta hilo janga. Sasa basi, nataka nikupe dawa wewe ambayo itaweza kwenda kumsaidia huyo mtu, au wewe kama una tatizo hilo basi liweze kukusaidia. Tafuta mkunde, nadhani unaujua hii kunde ya kula hii. Sasa ule mkunde, hii kunde ya kula kuna mche wake, yaani ukichukua ile kunde ukienda kuipanda kuna mche ambao unaota. Kwenye ule mche ambao unaota sasa inahitajika ule mkunde usio wa mwaka huu, basi iwe ni wa mwaka wa nyuma, maanake inatakiwa mkunde uliokela. Ni tiba moja mjarab sana, yaani ni tiba ambayo ukitibiwa basi umetibiwa moja kwa moja, sio tiba ya kuungaunga. Nikikwambia ni tiba ambayo unatibu moja kwa moja, sio tiba ya kuungaunga, basi tambua ni tiba kubwa mno kwa haya magonjwa. Tafuta huo mti sawa, tafuta huo mti wa mkunde uliolala zaidi ya mwaka mmoja, maana yake uliokela, usio wa mwaka huu. Sio umeupanda mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza unauvuna mwaka, inatakiwa ni miaka iliyopita. Kwa mfano una uwezo kupanda mwaka juzi, basi ukaja ukavuna mwaka huu, yani ni uliokela ndio unaohitajika, na kitu kinachohitajika pale ni mizizi, ndio kitu kinachohitajika. Basi unaenda kuchukua ile mizizi ya huo mkunde. Ukifika nenda ukaioshe vizuri, chemsha kwa manuizi lile janga ambalo linakuwazia wewe, linalokusumbua wewe, yani huyu mtu fulani anaitwa fulani, nataka kumtibia kupitia huu mti fulani. Unaanza kunuiza, kulielezea lile janga linalomsumbua. Basi unachemsha kwa miti ya kuokota okota, sijui tumeelewana? Yani kwa ile miti ya kuokota okota ndo unachemshia kwa kupitia chungu. Yani unachukua chungu, unajaza maji, basi unaanza kuokota okota ile miti, unachemsha, hakikisha inachemka, yani inaiva, sio dakika mbili, inaiva. Chungu hakikisha kiwe wazi. Basi unaacha pale pale jikoni, umekitenga kwenye mafiga hii ya kienyeji, yani mafiga ya kuni, mafiga yetu sisi ya kienyeji. Hakikisha inachemka mpaka inaiva vizuri kabisa. Basi unaacha ule usiku mzima.
Itapofika alfajiri, yani namaanisha alfajiri, yani kuanzia saa 10 kushuka chini, isizidi tena, yani isije tena ikawa asubuhi. Naongeleshea ile alfajiri ya saa 10 mpaka saa 11. Ila hakikisha hilo zoezi lako unalianzia mida ya saa 10. Na hili zoezi haliwezi kufanya mtu mmoja. Basi hili zoezi linahitajika liwe na watu zaidi ya wawili, watu watatu kwa ajili ya kuweza kumtibia huyo mtu. Kwa sababu inatakiwa mtu yoyote asiongee wakati wa kwenda kumnywesha hiyo dawa. Na hiyo dawa inanyweshaje? Hiyo dawa unanyweshewa kupitia kwenye bati au kwenye juu ya paa. Unamwagia juu ya paa, basi mtu anafika, unamkingia hiki, ananywea kupitia hiki. Yaani unachuruzisha, unawekea maji hapa ya ile dawa kupitia juu ya paa. Maana yake maji yanamwagwa juu, yakishamwagwa juu basi wewe anakinga, unamtegea mdomo, basi anadondoshea hapa. Kupitia hapa anadondoshea wapi? Mdomoni. Ina maana sasa ni lazima kuwe kuna ngazi ya kupanda na kile chungu mpaka kule juu, au unaweza kachotwa kidogo basi ikapandwa na kule juu. Ikitoka pale anamiminiwa kidogo tu, yakishamwagiwa kule yakishamdondokea tone hata moja tu, hata we mtoto wa mwaka mmoja, ile tone tu moja likishaingia tu kwenye tumbo, kwanza utasikia mabadiliko, utasikia kuna chango linaunguruma kule tumboni, utaona mabadiliko ya mle, yani tumboni utasikia vitu vinavyounguruma. Basi ukimaliza hapo, mrudi ndani mkalale, chungu kiacheni pale pale. Chukueni dawa kidogo ile kwenye chungu iliyobakia, unakuwa unamnyosha tu kidogo kidogo. Hakika ukifata haya maelekezo, na kama hujaelewa nipigie simu, mimi nitakuelekeza bila shida yoyote, ila hakikisha uwe makini kwenye hili jambo, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya kwa kufanya, ila hawafanyi kwa kufata maelekezo. Ukiona hujaelewa, kwa sababu jinsi ya kuelekeza hapa ninavyokuelekeza na jinsi ya kukuelekeza wakati una mgonjwa ni vitu viwili tofauti, na unaona hujaelewa maelekezo yangu, labda kuna kitu umeona kama nimekiruka, kwa sababu siwezi kuanza kudonoa kimoja kimoja kimoja. Basi kama una shida hiyo, una uwezo wa kunifuata, ukanipigia simu na ukaniambia Dr. Omari, nataka unipe maelekezo jinsi ya kutumia hiyo dawa. Mimi nitakusaidia bila shida yoyote. Kama una uwezo kupata huo mti, basi mimi nitakusaidia kwa maelekezo free kabisa, hakuna gharama yoyote. Mimi ni dokta ambaye napenda sana kumsaidia mtu ambapo najua kwamba hiki kitu cha kumsaidia basi yeye kinamtengenezea mazingira ya kumponyesha mtu wake. Jamani, ugonjwa wa degedege, ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa mbaya mno. Ni ugonjwa ambao unadhalilisha mabinti zetu, ni ugonjwa ambao unadhalilisha wakina mama, hata sisi wenyewe vijana, ugonjwa unaotudhalilisha sana. Na ndo maana nimeamua kuwapa elimu bure, na ni elimu ambayo mtu ukisema usome vizuri, ukae nao vizuri, basi ni elimu yenye gharama. Japo huko mbele kuna vitu vingine ambapo vya kufanya. Ukiwewe sasa ukishanifuata mimi nitakupa maelekezo jinsi ya kufanya ili uweze kumponyesha kabisa huyo mtu. Lakini ukishamnywesha kupitia hiki kikoi hiki, watoto wa mjini wanaitaga kipepsi, umemaliza, kapona, umesahau. Jamani, naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Kunipata kwangu sasa, ili niweze kukupa maelekezo, bonyeza alama ya jumlisha 255 750 950 609. Ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, unaweza kunipata. Ukinitafuta WhatsApp, namba yangu ndo hii, ukinipigia ndo namba yangu ndo hii. Sina namba nyingine zaidi ya hii. Naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Mimi ni daktari ambaye nimesajiliwa kiuhalali kabisa, natibu kwa kupitia uhalali wa leseni ambayo nimekabidhiwa na nchi yangu. Jamani, asanteni sana na wapenda nyote. Karibuni. Asante.